Hey, hey. Hii maisha imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu sana. Wacha niende kwa jirani angalau anisaidie. Hapa lazima watu wasaidiane. Wote hapa kwa Shiro. Habari, habari jirani.
Oh, karibu.
Habari yako?
Mzuri.
Oh, Shiro, nilikuwa nauliza.
Mm.
Siku hizi onangu ule boyfriend wako, sijui alienda wapi.
Aliendanga kishagia alafu akafunga huko na lockdown.
Oh, mimi nilikuwa natani najua wa jamaa wanaume wanajitanga pitawa.
Mm.
Ni wale wenye walikananga Yesu. So nilikuwa nafikiria maybe alikutunga poli akaruka hiyo story.
Mm.
So na Shiro, najua siku hizi mvua ya hata pia mimi pipi yangu naliaka aliendanga nyumbani. Na alikuwa ni ameenda sijui ati sijui ka pepishawa huko, ati sijui kuku ya Wepukhulu ilijifungua ati ikasaa vifaranga. Sasa alienda huko kwa sababu ati pepishawa. Na unaona mvua hapa inanyesha sana huku Kiambu. Nilikuwa naona kama inawezekana Shiro, angalau nikuje kasleepover tu siku moja tu peke yake. Unasemaje?
Eh, kwangu mimi.
Ona Shiro, wacha tulia. Unaona Shiro, hii yenye nimepepa hapa hii ni kuku. Na hii kuku ni original, made in Western. Sisi ile za plastic zinatoka hapa China. Hii kwanza unaona ukinikubalia niingie hapo kasleepover, mimi nitakuonyesha venye wanapikanga kuku. Alafu pia wewe ndio utakaa, unaonaje?
Eh, ni sawa lakini kwangu.
Eh.
Kwangu siruhusu wanaume.
Na nakubaliana na wewe Shiro, mi si wanaume, mi ni mwanaume. Ndio maana nilikuwa naomba tu ikiwezekana, wewe niekee tu kasleepover peke yake. Shiro, wacha kuwa mgumu. Wewe ni kasleepover, hata wewe unaona hii baridi. Unasemaje?
Na hizi vitu zote na kwanza hii chapati ni ya kazi gani?
Unaona hii ni unga, hii unga nimejipanga nayo, hii tunaenda kukula sisi na wewe. Na sitaki hii yote ni ya siku moja. Alafu unaona hii chapati, hii hata si chapati. Hii ni mask. Na kulingana na directive ya serikali, serikali ilisema kila mtu akuwe na mask. Na unaona wengine sijui wanakata sijui vitenge, kuna wale hadi wanatengeneza bra ati hiyo ni mask. So mimi venye papa yangu aliniambia na kuanga na talent ya kukula, niliona sitaki kuua talent yangu. Kaona kila kitu inakuja kwa mdomo yangu lazima ikuwe ya kukula. Ndio maana unaona hii chapati Shiro. So ulikuwa unaonaje? Unaonaje hapo kasleepover? Ninaweza ingia?
Okay, ni sawa, karibu.
Asante sana. Hey, Mungu nakwambia wanaume kila kitu ni weapon. Angalia sasa kuku naua kasiro. Na venye anakuanga na maringo huyu msichana leo ataona unga yangu naacha tena. Leo atani stay at home, valia mask, maintain 1 meter au namna gani? Wanaona wanaume